Kwa hiyo hata kumuhubiri Kristo inakuwa vigumu, kwamba Kristo huyu unayemwamini wewe, tunaenda kanisani kutubu. Yaani sawa, wewe mbona kila siku tunakunywa wote hapa, tunazini wote hapa, tunafanya wote hivi na vile. Kwa dawa ni kutoka kwenye maeneo mengine. Kuna maeneo ili uweze kukua kiroho, uweze kuletea utukufu imani yako Kristo uliyembeba, ni bora ukajitenga na hao watu au na hayo maeneo, maadamu tu yatakunyima toba ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nafikiri kila mmoja atakuwa anachunguza mazingira yake. Amen, amen. Kuna wengine wameanguka dhambini kwa kuwa na marafiki tu wabaya. Wameanza kunywa pombe, marafiki tu wabaya. Wameanza uasherati, marafiki tu wabaya. Biblia inasema usidanganyike, mazungumzo mabaya yanaharibu nini? Unakaa na mazungumzo mabaya muda wote, huwezi ukawa salama. Ndio maana katika Zaburi ile ya kwanza pia anasema mtu mwenye haki asikae barazani pa wenye mizaa. Nafikiri ni mahali pa wenye mizaa pale ambapo panasababisha chachu ya kutokukupa toba ya kweli. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kanisa lenye nguvu lazima liwe kanisa la watu ambao wamemwamini Yesu Kristo, lakini wametubu dhambi zao. Kuna mabadiliko kwenye maisha yao. Na hata watu wanapowatazama, watu wanapowatafiti, wanajua hakika huyu mtu ana toba ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni binti, inaonekana toba ya kweli maishani mwako kwa namna ambavyo umejitenga mbali na uovu. Kijana, naonekana toba kweli. Mama, mwanamke, inaonekana toba ya kweli. So toba sio tu kusema tu wewe unasali mahali fulani. Ni habari ya maisha yako binafsi, Yesu wako binafsi aliyebadilisha maisha yako na wewe unavyoenenda. Kwa wewe namna unavyoenenda, kanisa litakuwa na nguvu hata kuletea sifa. Wakichunguza unasali wapi, nasali kwenye ile madhabahu. Na watu wakiangalia the way upo, namna upo, wanatamani wampate Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna mabadiliko makubwa ambayo yamefanyika kwako. Kanisa sio kuwa na mchungaji mzuri au kwaya nzuri, kuwa na nabii mzuri au mtume mzuri. Naweza ukawa na kiongozi mzuri, lakini ndani yake failures ni wengi. Wao wenyewe binafsi hawana Yesu. Mimi ninamhubiri Yesu ambaye anakaa ndani ya mtu na analeta tija maishani mwa mtu. Na huyu ndiye anayeletea ushindi kanisa na analetea ushindi ufalme wa Mungu. Na Mungu anajivunia mtu mmoja mmoja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huwa mara nyingi natoa mfano wa timu. Timu bora ni ile timu yenye wachezaji walio na uwezo binafsi kwa mchezaji mmoja mmoja. Haleluya. Yaani mchezaji mmoja mmoja wana uwezo binafsi. Na hata wale wanaosajili wachezaji wanasajili uwezo binafsi wa mchezaji.
Kocha anakuja anaunganisha vile vipawa walivyonavyo wale wachezaji. Wanapoingia kucheza kama timu ndio wanaletea ushindi timu. Vile vile kanisa la Mungu ni Mkristo mmoja mmoja aliye na Yesu ndani, aliye na uwezo binafsi wa kushinda dhambi, aliyetubu, huyu mmoja ambaye Mungu yuko katikati yake. Huyu anapokaa ndani ya kanisa, huyu ataleta tija ndani ya kanisa, kwa sababu Mkristo mmoja mmoja ndiye analetea ushindi kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yeyote uliye na udhaifu, hauna nguvu ndani yako ya kuletea ushindi ufalme wa Mungu, upokee nguvu za Mungu katika jina la Yesu. Na Mungu akupe neema hiyo. Pokea Yesu katika jina la Yesu. Kama ulikuwa huna uhakika na Yesu, maadamu umemwamini Yesu, wewe ni mtoto wa Mungu katika jina la Yesu. Na unapaswa kutubu dhambi zako na kuwa na hakika na ufalme wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu. Amen. Kanisa lenye nguvu ni lile ambalo linaongozwa na Roho wa Mungu. Jambo la tatu, kanisa lenye nguvu ni lile ambalo linaongozwa na Roho wa Mungu. Katika Warumi 8 mstari wa 14,
Biblia inasema, kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Amen.
Wanaoabudu wanaabudu katika roho na Yohana 4:24, wanaomwabudu Mungu wanamwabudu katika roho na. Kwa hiyo Mungu ni roho. Ili kukutana na watu wake anakutana nao kwa namna ya roho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia shetani, ili watu wake wamwabudu, wanamwabudu kwa namna ya roho. Roho ni kiunganishi cha nafsi ya uungu ambayo mtu na mwanadamu wanaweza kuwasiliana kwa namna ya roho. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Paulo anasema nitaomba kwa akili, pia nitaomba kwa roho. Katika Korintho wa kwanza sura ya 14. Maana yake anaweza kuomba kwa namna zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Utauliza kwa vipi kanisa lenye nguvu liwe ni lile linaloongozwa kwa roho? Kwa sababu unapokuwa umemwamini Yesu Kristo, umetubu dhambi zako, lakini huna Roho Mtakatifu. So inaweza kutoleaje mfano huu? Ni kama una gari. So una gari ambalo lina kila kitu lakini halina mafuta. Gari hata kama ni jipya lakini halina mafuta. Roho Mtakatifu sehemu nyingine amelinganishwa kama mafuta. Kwenye Agano la Kale walipomimina mafuta kichwani pa mfalme kumweka wakfu aweze kuwa mfalme, mafuta yale yaliwakilisha Roho Mtakatifu, kwamba anamshukia Roho Mtakatifu. Amen, amen. Ndio maana katika Zaburi fikiri 113 mstari wa kwanza na ule wa pili anasema ni jambo la kupendeza watu Wakae pamoja. Kwa nini? Alafu anaendelea kwamba ni kama mafuta yashukayo yatelemkayo mpaka kidevuni pa Haruni mpaka kwenye pindo lake. Yaani mafuta yanatoka kichwani, yamemiminwa, yameshuka mpaka kidevuni hata kwenye pindo lake. Yaani ni upako ulioenea. Yaani umoja ni mfano wa upako ulioenea kwa mtumishi wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati ule wa Agano la Kale mafuta yalitumika kama Roho Mtakatifu. Kwenye Agano Jipya hayatumiki mafuta yaliyotumika kama kwa Agano la Kale kumweka mtu wakfu au kuachilia Roho Mtakatifu ndani ya mtu. Leo hii Roho Mtakatifu anaingia ndani mwa mtu maadamu mtu amemwamini Yesu Kristo na ametubu dhambi zake. Pale kwenye ile Korintho wa Matendo 2:38 anasema tubuni mkabatizwe nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Maana yake huyu Roho Mtakatifu atashukia ndani. Sasa kwa nini kanisa lenye nguvu lazima watu waongozwe na Roho Mtakatifu wakati wamemwamini Yesu? Nitakuuliza tu, kwani Yesu alipowaambia wale mitume msitoke Yerusalemu mpaka mmepokea nguvu za Roho Mtakatifu, walikuwa hawajamwamini Yesu? Walikuwa wamfanya nini? Hebu soma Matendo 1 mstari wa 4.
Amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake. Mstari wa 8 anasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
Amen. Kwamba wasitoke Yerusalemu mpaka pale watakapopokea ahadi ambayo Baba aliahidi. Na mstari wa 8 anasema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho. Kumwamini Yesu kama walivyokuwa wamemwamini akina Petro, akina Tomaso, akina Yohana, akina wanafunzi wote waliokuwepo pale kutimiza idadi ile ya wanafunzi 11, hata 12, hata Yuda alikuwepo, japo hii kwenye ili agizo alikuwa tayari amekwisha kufa. Wanafunzi hawa wangeendelea kubaki na madhaifu yao. Nani unaweza ukanikumbusha madhaifu waliokuwa nayo akina Petro kabla hajajazwa Roho Mtakatifu?
Walikuwa wana uoga wa kuhubiri Injili, kuwapelekea mataifa habari ya Yesu Kristo.
Jambo lingine, shida gani walikuwa nayo wanafunzi? Ikiwepo pia Petro ambaye alikuwa kielele sana. Wataalamu wengi wa mambo ya wanadamu wanasema huyu alikuwa sijui wana si melancholy sijui nini. Sasa sijui Petro, ila alikuwa Petro yule ambaye anachangamkia kila jambo kulifanya. Lakini bila Roho Mtakatifu Yesu alimzuia asianze huduma. Kanisa tunaliona lipo kwenye kitabu cha Matendo. Kanisa limeanza hapo. Ndio maana Biblia inasema sisi tumejengwa chini ya msingi wa mitume na kanisa ndipo limejengwa hapo. Na hao mitume wanaozungumzwa Unaona picha yao unaposoma kitabu cha Matendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndipo unaona wanaanza kuongezeka, wanaanza kubatizana, wanaanza kuhubiri Injili, wanateswa, wanaenda miji mingine kwenye kitabu cha Matendo. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwingine ambaye anafahamu shida gani walikuwa nayo wanafunzi. Karibu.
Hawana ujasiri wa kusimama na kuwahubiria watu kwa nguvu.
Lakini pia walikuwa na hasira. Walikuwa na maamuzi ya haraka kama Petro kukata sikio watu. Sijui angeendelea na utume, angekuwa mpaka kuja kumaliza utume bila kuongozwa na Roho Mtakatifu. Siku ile ya Pentecost walipojazwa Roho Mtakatifu, masikio ya watu wengi wangekatwa. Yaani ndio wale anasema mtumishi unasikia ukinizingua na kuzingua. Yaani mtumishi wa Mungu. Haleluya. Bila Roho Mtakatifu mtu anakuwa ni mtu wa kawaida tu sana. Yaani hawezi kujidhibiti, hawezi, yani sijui naongeaje. Lakini walikuwa wanapenda vyeo. Unakumbuka Yesu alipowaambia kwamba bado kitambo kidogo kwenye Yohana. Asa bado kitambo kidogo mtaniona, tena bado kitambo kidogo hamtaniona. Wakaanza kusema, wakajua Yesu atatwaliwa, wakaanza kusema hivi, Yesu ukiondoka ni nani atakuwa mkubwa kati yetu? Yesu akawaambia, atakayekuwa mkubwa kati yenu ni yule atakayekuwa mtumishi wa wengine. Wao walichukua vyeo vya utawala, lakini Yesu akapelekea kwamba mkubwa ni yule ambaye atakuwa anatumika kuwatumikia, huyo ndiye atakuwa mkubwa kwenye ufalme wa Mungu, sio yule ambaye atakuwa anatumikiwa. Walikuwa na tamaa ya vyeo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wale wanafunzi kabla ya Roho Mtakatifu wanapoona mateso walikuwa wanakimbia mateso. Wakati wa kukamatwa Yesu wote walikimbia. Lakini baada ya Yesu kuachilia Roho wake Mtakatifu siku ya Pentecost, unaanza kuona madhihirisho ya nguvu za Mungu zilizokuwa zinasimama pamoja na kina Petro kwenye Matendo sura ile ya 4. Unaona kwamba anasema tutaachaje kumkiri Yesu, kumtangaza Yesu? Hatutaonea aibu Injili kwa maana inaleta wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Tuambieni ninyi wenyewe, tumtii mwanadamu, tuwatii ninyi au tumtii Mungu? Hawaogopi tena utawala wa Kifarisayo. Wana ujasiri na nguvu zote. Na ukisoma ukiendelea, wanasema walipotambua ya kwamba hawa wana Yesu, wakasema ninyi nendeni, ila msihubiri tena kwa jina hilo. Bwana Yesu asifiwe. Wakapewa katazo la kutokumhubiri nani? Yesu, lakini hawakuacha. Walipouliwa ndipo walipozidi. Kanisa bila watu kuongozwa na Roho Mtakatifu hawana ujasiri, hawana nguvu. Maana yake kuhubiri Injili ni upako. Upako ni neno la msamiati, mtu mwingine hawezi kulielewa, ingawa sasa hivi limezoeleka sana. Ni uwezesho ambao mtu anakuwa nao binafsi ndani yake, ambao huo mtu mwingine hawezi kwa akili ya kawaida. Anaweza akamtetea Yesu hata kwenye majaribu. Paulo anasema ni nini kitakachonitenga na upendo wa Kristo? Iwe ni uchi, iwe ni njaa, iwe magonjwa, iwe adha. Anasema hakuna kitakachonitenga na upendo wa nani?
Wa Mungu. Lakini mtu ambaye hajajazwa Roho Mtakatifu, kitu kidogo tu kinamtenga na upendo wa Kristo. Jaribu kazi yake ni kuwaimarisha watoto wa Mungu ili waweze kuwa imara zaidi. Katika Zaburi 66 anasema dhahabu inapoingia kwenye moto, ikitoka kwenye moto inakuwa bora zaidi. Na Daudi anasema, e Bwana, umetujaribu kama vile fedha inavyojaribiwa, umetutia kwenye wavu hata hatuna namna ya kutoka. Jaribu ambalo linaachiliwa kwa mtu wa Mungu ni kumkomaza, kumuimarisha, kumtia nguvu. Mtu aliyejazwa na Roho Mtakatifu hata akipitia majaribu anakuwa bora zaidi, anakuwa chuma zaidi, anakuwa amenolewa zaidi. Lakini kwa mtu asiye na Mungu jaribu linammaliza, linamzika hapo hapo, anaishia hapo hapo. Wewe utakuwa umeishajibiwa swali lako kwamba kwa nini watu wanapopitia majaribu wengine wanaimarika, wengine wanadhoofika. Shida iko hapo. Yule mtoto wa Mungu, wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio watoto wa nani? Wa Mungu. Watoto wa Mungu hawajawahi kuwa watoto wa shetani. Waliotiwa muhuri na Mungu hawajawahi weza kuwa watoto wa shetani. Hata shetani hiyo anajua, habari hiyo anaijua. Wale watoto wa Mungu wanapopitia majaribu wanaimarika. Watoto wa shetani wanapopitia majaribu wanapukutika mpaka warudi kwenye zile line. Wamwamini Yesu, watubu dhambi zao, waongozwe na Roho Mtakatifu. Sio kama mnanielewa? Haleluya. Ukiona jaribu linakutikisa lakini bado iko ile neema ndani yako ya kumtaka Mungu sana, mshukuru sana Mungu. Sana. Sana. Hiyo ni dalili ya kwamba Roho Mtakatifu yuko ndani yako anakusaidia. Sio kama mnanielewa mtu wa Mungu? Sio kama mnanielewa mtu wa Mungu? Mmoja unayepitia jaribu linakutikisa lakini bado unasikia Yesu, sauti kule ndani inasema Yesu ni Bwana, Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu anaweza, Yesu atanivusha, sitabaki hapa. Haleluya. Haleluya. Bado sauti inasema watashindana lakini hawatashinda. Walio upande wetu ni wengi. Haleluya. Mtu ambaye hana uwezesho wa kimungu ndani yake ni mfano kama wa Gehazi. Gehazi anaona jeshi anatetemeka sana, lakini Elisha ni mfano wa wale watu ambao wanaongozwa na Roho wa Mungu. Anapoona jeshi la adui, lakini analiona jeshi la Mungu liko upande wake. Bwana Yesu asifiwe. Anapoona shetani ana nguvu, lakini anaona nguvu za Mungu ziko juu yake ni kubwa zaidi ya nguvu za shetani. Bwana Yesu asifiwe. Sio kama mtu mmoja unanielewa. Kwa hiyo ni muhimu kanisa la Mungu ili liwe na nguvu, liwe na watu ambao wanaongozwa na Roho Mtakatifu. Wana uwezesho, wamekuwa anointed kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Huwa bandui wako pale, wanamtetea Kristo. Haka mfano kamekuja mara nyingi, ila nilikuwa nakakwepa, ila ngoja niseme tu. Tunaye ndugu yetu hapa, ni mfano halisi. Msomi wakili mwa Boniface Mwabukusi. Yeye huyu amekuwa anointed kwa ajili ya kuitetea nini? Tanganyika. Yaani ana upako huo. Hiki kitu baba sio kitu chako. Kwa sababu mtu mwingine akitaka kujaribu anasema watakuja, watagonga, wataniteka. Akitaka kujaribu anaogopa mpaka wakati mwingine. Mimi nimekutana na watu wengi. Sasa yule mtu ana ujasiri, sio ujasiri wa namna gani? Ujasiri huu hauwezi ukawa nao mtu yoyote. Huyu amekuwa anointed kwa ajili ya taifa. Unajua kuna level, sijui kama mnanielewa mtu wa Mungu. Kuna level. Na wakati mwingine Nasikia wakati mwingine mna laumu kwamba wachungaji hata hamsaidii kutetea kwenye taifa hili. Ule upako tunakuwa hatuna, ila na sisi tuna upako mwingine. Ukiingia kwenye upako wa mtu mwingine unaweza ukashangaa unaharibikiwa dakika sifuri tu. Ila yule mwenye upako wake amekuwa anointed kwa ajili ya jambo hilo, yuko radhi, atalitetea usiku na mchana, hahofu. Ndio hiyo naongea kwa habari ya Yesu aliwaambia wale wanafunzi, msiende mpaka mmekuwa anointed na Roho Mtakatifu wa kuhubiri Injili, na mkisha mpokea yule atawapa nguvu ya kuiendea Yerusalemu, nguvu ya kuiendea Samaria, Uyahudi, mpaka misho ya nchi. Mtakuwa na nguvu ya kutangaza, mtakabiliana na mapepo yanayowakandamiza watu, mtakabiliana na ushindani unaoshindana na Injili, mtakuwa na ujasiri katika watu wanaowatisha, kwa sababu nyinyi mtakuwa tayari mmepewa nguvu ndani yao itakaowawezesha. Na kanisa la Mungu ambalo lina watu wanaoongozwa na Roho wa Mungu, maana yake wamekuwa anointed, wamepokea ile neema, ile nguvu ya Mungu inayowawezesha ndani. Watahubiri walioko kaskazini watamhubiri Kristo, walioko huku watamhubiri Kristo, walioko huko watamhubiri Kristo, walioko huku watamhubiri Kristo. Tutaona watu wanaokolewa. Kwa nini? Kwa sababu watu walioko mahali hapo wana uwezo binafsi uliowezeshwa na Roho Mtakatifu. Hilo ndio kanisa binafsi, sio mchungaji tu, sijui mmoja au mzee wa kanisa au nani peke yake ndio pengine amekuwa anointed kwa jambo fulani. Huyu ni mmoja tu, inatakiwa kanisa, huyu amepewa hiki, anafanya kwenye ufalme wa Mungu. Huyu amepewa hiki, huyu amepewa hiki, huyu amepewa hiki, huyu amepewa hiki. Wewe umepewa nini? Bwana atusaidie sana. Haleluya. Maana yake huyo Roho Mtakatifu akija, kazi yake ni kugawa huduma, ni kugawa karama, ni kugawa kazi. Hiyo kazi ya Mungu inafanyika kwa urahisi kwa sababu watu wake wamekuwa anointed kwa ajili ya kazi ya Mungu. Haleluya. Hautafanya kila kazi wewe. Kuna kazi ambayo Mungu atakupa wewe na kuna kazi atampa mwingine. Amen, amen. Hizo ndio karama za Roho Mtakatifu. Tutapata muda wa kujifunza pia katika Korintho wa kwanza 12 anaongelea juu ya Roho mwenyewe, anamgawia mwingine hivi, mwingine hivi, mwingine hivi. Pia Roho Mtakatifu akilishukia kanisa, kanisa linaloongozwa na Roho Mtakatifu litakuwa na kazi kwenye ufalme wake. Watu wake watakuwa na uwezo. Yeye akipita anaongea neno la hekima, anaongea neno la ushindi, anaombea, ana miujiza, ana ishara, ana vitu kama hivyo. Bwana atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa lenye nguvu ni lazima liwe na vitu vya msingi, mfano kama hivyo, kwamba ni watu waliomwamini Yesu Kristo na kumpokea kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Lakini jambo la pili tumesema ni watu walio, tuseme kwa sauti, watu waliotubu dhambi zao. Kama hujatubu, Mungu akusamehe. Na tumeomba, tumepata nafasi ya kuomba mahali hapo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la tatu, watu wanaoongozwa na nini? Na Roho Mtakatifu. Amen. Hii japo napita juu juu, kila sehemu tunaweza kupata nafasi nzuri ya kuweza kujifunza. Jambo la nne la mwisho ni watu wanaomtolea Mungu kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Watu wanaomtolea Mungu kwa ajili ya kujenga kazi ya ufalme wa nani? Wa Mungu. Katika matoleo kuna aina mbalimbali za matoleo. Kuna matoleo aina ya zaka, Kuna sadaka, kuna shukrani, kuna malimbuko. Labda sitapata nafasi nzuri ya kueleza haya yote, lakini kutoa ni asili ya Mungu mwenyewe. Kwa maana Mungu mwenyewe ndiye wa kwanza kutoa. Mungu alitoa hii dunia kwa mwanadamu, aimiliki, ailime na kuitunza bure. Mwanadamu alipewa hii dunia, alipewa ulimwengu bure. Lakini Mungu nasema ndiye asili ya kutoa. Mwanadamu alipomkosea Mungu, Mungu alimtoa mwanae wa pekee Yesu Kristo afe msalabani kwa ajili ya dhambi za wanadamu. Alimtoa afe kwa ajili yangu, kwa ajili yako. Ni upendo wa namna gani huu? Upendo mkuu sana. Kwa hiyo kutoa ni asili ya Mungu. Na tunajifunza kutoa kwa watu wa Mungu wanaompenda Mungu, wanaofuata kanuni za Mungu, walimtolea Mungu. Tukianza kwa Abel. Abel alikuwa ni mtoto wa Adam. Na Adam alikuwa na hao watoto wawili, Abel na Kaini. Bwana Yesu asifiwe. Na hasa hili ndilo lilikuwa somo langu. Sikujua kama nitachelewa sana kwenye yale masomo mengine, nilijua na nitatoa introduction tu nitapita. Lakini hasa somo langu liko hapa kwenye kanisa lenye nguvu ni lile lenye watu wanaomtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kiangalia tangu msingi wake, kutoa ni Mungu mwenyewe, lakini na watoto wake walio kwa namna ya Mungu. Napoangalia Mwanzo 4 mstari kuanzia wa 4, unaona Abel anatoa sadaka ya wanyama walio bora. Sadaka ya wanyama walio bora. Lakini Kaini anatoa mavuno yaliyo dhaifu. Hii ni aina ya kanisa la waumini tulio nao leo. Kuna wale wote wanatoa, lakini kuna wale wanaotoa sadaka dhaifu na kuna wale wanaotoa sadaka iliyo bora. Neno sadaka kwa Kiyahudi linaitwa mincha. Mincha hii ya kawaida tu, labda tofauti yake mbele yake ina H. Mincha ni matoleo ya sadaka maalum, matoleo yaliyo bora, matoleo yaliyo matoleo mazuri ya thamani, matoleo ya thamani. Mincha ni kutoa sadaka, kama kwa Kiswahili ni sadaka, kwa Kiingereza offering. Lakini utofauti wa neno la Kiyahudi mincha linatofautiana na sisi tunaposema tu sadaka. Sadaka ni sadaka tu, lakini mincha linamaanisha sadaka ya thamani. Yule Abel alitoa sadaka ya thamani, lakini Kaini alitoa sadaka maadamu sadaka. Kwa nini sadaka ya thamani? Wayahudi walilinganisha thamani ya sadaka ya Mungu kwetu kutupa ardhi, mvua, majira na nyakati.
Wakavuna zabibu, wakavuna mazao mbalimbali, wakachunga wanyama, wakazaliana. Ile thamani ya mazingira ya Mungu walipoyalinganisha, ndipo likaja neno mincha kwa kumaanisha sadaka ya thamani sawasawa na thamani ya Mungu aliyoiachilia kwetu kama wanadamu. Kwa hiyo mtu wa Mungu, tunapomtolea Mungu, tunapaswa kutoa sadaka kama ya Abel, sadaka ambayo ina maana ya neno mincha, sio sadaka maadamu sadaka. Sio, unanielewa mtu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo kutoa sadaka kwenye Agano la Kale haikuwa lazima, haikuwa sheria. Sheria ya Musa imekuja baadaye wakati wa Musa, wakati wa kanisa la jangwani. Lakini sadaka kabla ya hapo, tunaona wenye moyo wa Mungu walimtolea. Kuna watu hata wapo ambao wanamtolea Mungu sio kwa sababu ya sheria na maandiko, ila wanatoa kwa sababu ya thamani ya upendo wa Mungu juu yao. Hata wengine hawajui sana neno la Mungu, lakini namna yao ya kutoa, wanapotoa zaka, wanapotoa sadaka ya kawaida ya shukrani, wanapotoa malimbuko, huwa wanazingatia mincha, wanatoa kile kitu cha thamani kutokana na thamani ya Mungu alivyowaheshimisha katika maisha yao. Wewe ni nani Mungu akakupa uzima na afya, wakati wengine wanalipia pumzi, wanapumulia mashine, wengine wanalipia hali zao za maisha, wamekuwa watumwa, wengine hawana amani kama wewe ulivyo na amani, hawana ardhi kama wewe ulivyo na ardhi, hawawezi kukaa kwa amani kama hivyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya, haleluya. Kutoa sio utajiri, ni moyo wa Mungu wa watu wanaomtolea Mungu. Hatuelezi utajiri wa Abel, tunaelezwa moyo wa Abel katika kutoa. Hatuelezi utajiri wa yule mwanamke wa Sarepta, tunaelezwa moyo wa kusikia sauti ya Mungu ndani yake kutoa kwa ajili ya Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kutoa sio utajiri, wala kutoa sio umaskini. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona mtu mwingine wa Mungu kabla ya sheria alikuwa ni Ibrahim. Katika Mwanzo 17 mstari wa 24, unaweza ukasoma hapo. Mtu mmoja, mstari wa Mwanzo 14 mstari wa 17. Kutoa kabla ya sheria. Watu wa Mungu walijua sauti ya Mungu kutoa. Na ndio maana nimesema uliyepata unaweza ukasoma.
Mwanzo sura ya 14 mstari wa 17. Biblia inasema Abrahamu aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka amlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abraham na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zake mikononi mwako. Abraham akampa fungu la 10 la vitu vyote.
Watu wengine wengi huwa wanajiuliza, mafundisho ni mengi siku hizi, wanasema kutoa ni sheria waliambiwa wana Israeli. Lakini tunamuona Ibrahim kabla ya Musa. Huyu ndiye baba wa Israeli. Kwa sababu tunasema kwa Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama Ibrahim alikuwepo kabla ya Musa, sheria aliipata wapi? Nimesema katika watu wa Mungu wanaongozwa kwa kumwamini Mungu.
Kwa kutubu na kwa kuongozwa na nini? Ibrahim alikuwa na Roho wa Mungu anayemuongoza. Sheria ya Mungu iliandikwa ndani yake. Aliye mtoto wa Mungu anaongozwa kutoa, na hata toa kila mahali. Unaweza ukatoa kwa matapeli, kwa kina chuma ulete, lakini mtu wa Mungu anaongozwa kutoa na Mungu. Amen. Kuna mama mmoja nilipata kumpa sadaka, nilisikia tu ndani yangu. Baadaye yule mama alisikia kulia, akasema umejuaje nina shida na hela? Na nikasema sitamuomba mtu. Hivi naenda Isyesye. Kulikuwa mtoto wake kule mgonjwa, mtoto wake hana kazi, mtoto wake anaumwa, hana chakula, na yule mama hana hela na hana ndugu. Anasema ninaenda nimuone hivyo hivyo, na nikasema siwezi kuomba. Hapa nilikuwa sina nauli ya kurudi, nilikuwa nimepanga nimuone mtoto wangu, lakini nitembee mpaka soko Matola, toka Isyesye mpaka soko Matola. Na nini kiliniambia nimpe ile sadaka? Ni roho tu ndani yangu ilinisukuma nimpe. Na sio sadaka kubwa, ilikuwa kidogo. Baada ya kueleza yale, nikabidi niongeze. Yule mama akawa anatoa machozi. Namba ya simu hana, anakoenda kwenyewe kule kwamba ni mazingira mtoto wake, anayo namba ya simu hana. Lakini akasema mwanangu, si hofu, sitafute sijui nini, vyote hivyo. Mimi hapa maadamu nitarudi nyumbani, na hata hapa umenipa hata hiki kitu ambacho ninaweza hata nikasema nitengeneze kitu chochote. Mungu akubariki sana. Kuna watu wengine unaweza ukaachilia sadaka juu yao, ile sadaka ikawa na maana sana. Bwana asifiwe. Kutokana na mguso wa Roho Mtakatifu anavyokugusa, utoe kwa watu. Amen, amen. Nimesema kabla ya sheria kuna Roho wa Mungu anayewaongoza watu kutoa. Na ongozwa sana na Roho wa Mungu, msikilize. Usitoe kila mahali. Usitoe kwa ajili ya muhemko wa watu. Kutoa sio swala la mnada. Shilingi 1000, 2000, 3000, 4000, 5000 inayoshinda ndio hiyo. Kutoa unasikiliza ndani. Hata kama ni 4000, hapa ni mahali sahihi, huyu ni mtu sahihi au tapeli. Bwana Yesu asifiwe. Tunamuona mtu wa Mungu aliyekuwa na Mungu, kila mtu ni shahidi. Hata dini zingine wamejaribu kumwamini, wamegoma tu kumwamini Yesu. Ibrahim ni baba wa imani, haleluya. Tuna kila sababu ya kujifunza kwake. Ibrahim ndugu yake Lutu alikuwa ametekwa na maadui. Ibrahim akachukua jeshi lake akaenda akawafuatia, akamkomboa ndugu yake Lutu, akampola vitu viko kule. Alifanya mateka, kuna neno linaitwa mateka. Alifanya mateka kwa ajili ya kula jeshi lake ili waweze kula. Kwa hiyo ile vitu alivyovitoa nyara, sehemu ya 10 akavipeleka kwa Melkizedeki mfalme wa Salemu. Melkizedeki mfalme wa Salemu maana yake ni mfalme wa haki. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu Ibrahim alipotoa ile sadaka na vitu vingine aliviacha kwa mfalme wa Sodoma, na akasema sihitaji kwenda na chochote huko nyumbani, isije ikaonekana kwamba nilikuwa na mkomboa ndugu yangu Lutu ili nijipatie vitu. Alikuwa na moyo wa ajabu sana.
Alikuwa na moyo wa pekee. Anasema isije ikaonekana mimi nimekuja kwa ajili ya vitu, nimetajirika kwa ajili ya hii vita, lakini ninataka ijulikane Mungu anayenibariki. Nafikiri alikuwa anajua Mungu aliyembariki, hata kiviacha vile vitu bado Mungu ataendelea kumbariki kule aliko. Kuna watu wanafikiri wakitoa watakuwa maskini. Huu hautakuwa maskini kwa sababu wewe umemwamini Yesu. Wewe una Mungu ndani. Wewe una Roho Mtakatifu, yule Roho wa mpenyo na nafasi, ambaye anatiririsha mito ya uzima ndani yako, ambaye anaachilia neema na kibali kwa watu. Wewe ndio huyo unayetembea naye. Nimesema kitu kinachomwezesha mtu ni ule upako, ile nguvu ya Mungu ndani. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati mwingine bora uchukue kila kitu lakini uniachie upako. Ukiniachia upako, maana yake umeniachia fursa. Seko paya ndes karabasheke terebosa. Riko ya pane na mandes. Kaya paya sika terebosa. Ay! Yesa kopaya ndes. Ndio. Yes, ukiwa na Mungu ndani, vitu vyote vinakuja kwa sababu Mungu yuko ndani yako. Sio kama mnanielewa? Usikubali kutengana na uwepo wa Mungu. Ule uwepo ndio source ya kila kitu. Wengine wanasema ana bahati, ana machale, sisi tunasema tuna Mungu. Haleluya. Wengine wanataja magari, wanataja farasi, sisi tunalitaja jina la Yesu. Tunalitaja jina la Bwana. Is a source of everything. Hatushindi kwa sababu tunazo nguvu, tunao majeshi, tunashinda kwa sababu tuna Mungu. Haleluya. Haleluya. Ndio huo upako ninaoongelea, ndio hiyo neema, ndio Roho Mtakatifu ninayemuongelea ndani ya mtu.